Kama unajijua unataka kuishi maisha ya vita, huo umejiandaa kwa ajili ya vita kila kukicha. Usitegemee utawapiga wenzako watakuacha. Lazima na wao watajibu. Majibu, je, majibu yao yatapendezwa na wewe? Haya, wewe labda utavumilia. Watu wako wa karibu watapendezwa na hayo majibu utakayopigwa nayo? Hilo ndo swali la msingi. So nataka nimwambie kitu kimoja ndugu yangu au na bwana mdogo Cheusi Mangara. Tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa muda. Tumefanya kazi nzuri, watu wanapenda. Sasa imefika hatua tunapata mafanikio, tunapata riziki. Huu ni muda ambao sasa inabidi kila mtu aangalie namna ambavyo anaweza kulinda brand ya mwenzake. Mimi nilikataa kabisa kufanya naye kazi kwa sababu moja tu. Kwanza ni pale ambapo tunafanya kazi kwa pamoja, tunapata riziki na kila kitu. Alafu akitoka hapo anaenda kumtukana Lukuga. Na mimi Lukuga ndo mtu pekee ambaye ameshika 80% ya system yangu ya maisha. Sasa hata yeye mwenyewe Lukuga anashangaa, anaona kwa nini mtu ananitukana alafu mtu wangu nayemsaidia anafanya naye kazi, yani wanacheka, wanafurahi kwa mtu ambaye ananishambulia, ananitukana, ananidhalilisha, anadhalilisha familia yangu, anadhalilisha mke wangu. So nikasema najua itanigharimu kuacha kufanya naye kazi kwa sababu kuna makampuni yanataka tufanye kazi kwa pamoja, lakini hiyo gharama yake haiwezi kufikia thamani ya Lukuga kwenye maisha yangu. So nikaamua kuacha, sitaki aina yoyote ya kazi ambayo itatufanya tuwe pamoja. Zipo baadhi ya kampuni ambazo tulisha saini mkataba muda mrefu, ambao tulisaini muda mrefu mkataba wa pamoja wa kufanya kazi, na ni kampuni za watu ambao tunaheshimiana nao sana. Ni watu ambao wametupa exposure kubwa. Tumesafiri sehemu mbalimbali na nini, tumekula raha huko tunapoenda. So imebakia hiyo kampuni ambayo ndo kidogo imeshikilia huo mtete kwamba bana bado tunaenda tukaendelea tukaonekana tuko pamoja. Na hiyo nishali explain sana, nishalizungumzia sana. Lakini haitatokea kampuni nyingine yoyote itakayotengeneza hiyo system, kwa sababu huyu mtu roho yake yeye imewekeza nguvu kubwa kwenye roho mbaya. Ukiwekeza roho mbaya, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba wewe hakuna unachokifikiria zaidi ya kujifikiria wewe mwenyewe binafsi. Ufikiri watu wa pembeni, ufikiri chochote, unajifikiria wewe. So mwisho wa siku hata kampuni ikitaka kuleta ujanja ujanja ya kwamba Baba Levo amekataa kufanya naye kazi, lakini ngoja tumsainishe Baba Levo mkataba, alafu baada ya hapo twende kimya kimya tukamsainishe na yeye mkataba. Mimi natoa mguu kwa sababu kabla ya kusaini na kampuni yoyote mkataba, hilo linakuwa ni kigezo changu namba moja kwamba sitafanya kazi na mtu wa design hii, sitaki. Kwa kama mnaona mnaweza kufanya naye kazi, yeye fanyeni naye kazi, wala hamna shida. Kama mnaweza mkafanya kazi na mimi, tufanye kazi, wala hamna shida. Lakini mkitaka kutengeneza hiyo system ya tufanye kazi pamoja, mimi sitaki, kwa sababu madhara yake yanakuja kuniharibia mpaka kwenye system yangu, kwenye mzizi wa formula ya maisha yangu. Huwezi kuwa unatoka, tumetoka sehemu tumeenjoy, tumefurahi na kila kitu, baada ya hapo unaenda sehemu unakaa, unaanza kumtukana Lukuga, unamuongelea vibaya, unafanya nini. Usifikirie Lukuga yeye hana moyo, ana roho, na yeye anajisikia vibaya, anaona bwana huyu jamaa vipi, mbona muda wote anawekeza nguvu kubwa kwenye kunishambulia mimi, alafu wewe uko naye unafanya naye kazi.
Lukuga anaweza hata asiniambie, lakini mimi binafsi ni jukumu langu, natakiwa kujua kwamba watu wanaonisaidia wanajisikiaje kwa kile kinachoendelea. So mwisho wa siku nikitoa mguu kwenye kampuni, unaanza kutengeneza mazingira ya kutukana. Kuna kampuni moja fanya nao kazi vizuri vizuri sana, wala kalazimisha lazima mfanye kazi kwa pamoja, lazima mfanye kazi kwa pamoja. Nikasema hapana, mimi sitaki. Kwa kama nyie mnataka kufanya naye kazi, fanyeni naye kazi, wala hamna shida yoyote. Lakini mkiona kama mimi nafaa kufanya kazi na nyie, tufanye kazi na nyie. Kwa mtachagua nyie wapi mnaona pako sawa. Tena mara ya kwanza wakachagua wakafanya naye kazi, wakagombana. Walipogombana ile kampuni ikaja akasema, bana, tumefanya naye kazi, tumegombana naye, tunaona sasa bora tufanye na wewe. Nikawaambia sababu ni ile ile, ndugu yangu, kama tunafanya kazi msije mkaja baadaye mkaja kuleta vitu vya kwenda kutuchanganya tena. Sasa alichokifanya wao, tumesaini mkataba unaisha mwezi wa kwanza nadhani. Mwezi wa kwanza sijui. Walichofanya wao baada ya kunisainisha wakazunguka na kwenda kusainisha tena kule ili tukutane kama bato. Wakajaribu kunishawishi tena nikakataa. Nikasema hichi kitu nataka kukifanya ni kinyume, kuna mara popote nimekosea, hapana. Tuko vizuri, tuko vizuri. Kazi inaenda, kazi inaenda. Na mameseji yao ya pongezi ninayo. Nikasema sasa kama kazi, kwa nini nalazimisha hichi kitu na mimi nimeshaona kwangu mimi hii kampuni yenu tunafanya kazi sasa hivi, baada ya muda nyie mtakuwa mnafanya kazi na watu wengine. Lakini mimi na mtu ambaye yeye amenishikilia, ananipa nguvu, ananipa heshima. Ukifanya hiyo kazi na huyo mtu, kwangu mimi itakuwa inaniharibia. Wale wakalazimisha, wakatengeneza, wakamwandalia press tena kwenye eneo hilo hilo na kuanza kunitukana kwa lengo kwamba nimjibu ili wao wa trend. Sasa hichi kitu sio kitu kizuri. Mnamtukana mtu ambaye bado mna kazi naye, bado shughuli bado zinaendelea nyie na yeye, kwa lengo la kujifaidisha nyie kama kampuni, alafu yeye brand yake ichafuke. Sasa tutachafuka wote, wala hamna shida yoyote. Acha twende tu. Nimekaa na makampuni yangu ambayo nafanya nayo kazi yote, nimewambia jamani, naomba mfumbe macho, niko nadai haki zangu. Kuna pesa zangu ambazo bado ziko kwao, kama watachukua wachukue. Nimewambia makampuni wafumbe macho kipindi hichi. Na wao makampuni ambayo nafanya nao kazi wanasema, BABALEVO, kwa utendaji wako wa kazi, namna unavyojituma kwenye kazi, kama kweli kuna mtu anaweza kukufanyia ubaya, akudhulumu hela zako, akuletee ujinga ujinga, una haki ya kumdai kwa aina yoyote unayoona wewe utajitetea, kwa sababu makampuni yanaona jinsi yanavyojituma kwenye kazi zao, mafanikio wanayoyapata kwenye kazi zao. Sasa kuna mtu anakaa tena kwenye redio pia anaongea, oh, BABALEVO sijui gari afanyaje. Mimi gari ninazo 4. Hii ni Mitsubishi, hii hapa. Hii ni Mitsubishi. Yeye hana gari hata moja nafikia gharama hii. Anaongea ongea tu kama chizi. Nina Mitsubishi, nina Harrier, nina Wish. Wewe unaweza kuja kufanana na mimi kwenye nini? Lakini haya yote bado hatujafikia lengo, hatujafikia maisha ambayo target yetu tunaitaka sisi. Target yetu ni nini? So ni vyema kubadilika. Na unanijua kwamba mimi nikianza vita sirudi nyuma. Sijali kama si itakuwaje wala nini, mimi naenda mbele. So let's move. Wewe usikuwa unataka bato, twende. Twende. Uone mwisho wa siku ni nini kitatokea. Humo tena na kadi nyingine ya gari hiyo.
Kadi nyingine ya gari hii humu. Hii ni gari yangu nyingine. Hii hapa. Hii ni gari nyingine nimenunua. Sasa utajiri sio magari. Utajiri sio magari. Na mimi pia niongee tu na baadhi ya makampuni ambayo yanategemea kwamba chafue brand ya msanii au brand ya mtu ili ya wao wajifaidishe. Mtachafuka wote. That is not good. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo imekaa hivyo, na mwisho wa siku mtu anapokuwa anatetea haki yake, kuna watu wengine wanakuja hey, hey, mababa ushauri. Hapana, tunatumia nguvu kubwa kutengeneza hizi brand, so tunajizalilisha, fanya kila kitu. Kwa wakati wa kuitetea inabidi uitetee kwa nguvu zako zote, yani ukanyage mpaka mwisho. Inaitwa mwana ukome. Basi namwambia bwana mdogo, yeye akileta mdomo mdomo, awe amemwandaa mke wake kisaikolojia, sababu sisi wengine ni roho ngumu. Aache, asiniongelee, yeye afanye kazi zake, aenjoy, afanye vitu vyake, apate riziki yake, safi. Usilazimishe bato kwamba lazima ni bato na fulani ili utrend upate kazi. Hapana, sisi wengine bato letu tutakuumiza. Utalazimisha bato na mtu ambaye atakuumiza, kwa sababu atakupiga sehemu ambapo wewe utajisikia vibaya, wewe, familia na nini, matoto yote yatalia. Sasa sio kila sehemu unaweza kuanzisha bato. Sisi wengine tumekufundisha kazi. Tulia mdogo wangu, fanya kazi upate riziki, that enough. Kilazimisha tu kila siku nataka nimuongelee tu Baba Levo ili watu watengeneze mazingira kama Baba Levo na fulani wana bato. Wewe huwezi, mimi mwenzako nimeshazoea, mimi ni mtu ambaye nimekuwa katika haya mambo miaka mingi, wewe ni mpya. Utaumia. Haya bana. Kwa hiyo mwisho wa siku bana ndio hivyo. Na ninashukuru sana makampuni ninayofanya nao kazi yote yamenielewa kwamba ndugu yangu kama unatetea haki yako tetea. Sisi tunaona unavyotufanyia kazi yetu, unaifanya kwa ubora. Kama kuna mtu unamfanyia kazi kwa ubora huu alafu bado anakuletea vitu vya kukuzingua, basi hao, hiyo ni kampuni ambazo hazina shukurani. Kwa hiyo imekaa hivyo. Kwa tutaendelea na kampeni pia, na kampeni yangu ya kuwafundisha watu ujenzi bora kwa bei rahisi, na pia tutazuia sana matapeli kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hatutaruhusu Watanzania watapeliwe. Tutakuwa tuko mstari wa mbele kuhakikisha Watanzania basi imekaa hivyo jamani. Kwa elimu.